Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameeleza kuwa Wizara ya Ujenzi imejipanga kuhakikisha inasimamia na kutekeleza maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia ujenzi wa miradi na ukarabati wa miundombinu ya barabara na madaraja nchini. Bashungwa amesema hayo mapema jana bungeni jijini Dodoma katika kikao na wabunge wanawake wenye majimbo, ambapo pamoja na mambo mengine amewapongeza wabunge hao kwa kuwa na mkakati wa umoja na kujipanga vyema katika kuhakikisha wanaunga mkono juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, mimi niendelee kushukuru kwa fursa hii ambayo nimeipata ya kushiriki kwenye caucus hii muhimu na ya kimkakati, na nimeelewa mantiki ya mkakati huu. Niwapongeze sana, ni mkakati mzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye kamati ya miundombinu ni bosi wangu, na kwa kweli kama ni mwenyekiti na mnasema barabara ni siasa, yeye kuwa mwenyekiti katika kamati hii pia amejipanga kimkakati, kwa sababu kule anajua tunavyoandaa jikoni vitunguu tunakata nyanya, kumbe anatoa kule anakuja anawaibia siri bwana, wakija hapa kule tumejipanga hivi na hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kukushukuru kwa namna ambavyo wewe na Mheshimiwa Mwenyekiti Kakoso na wajumbe wa kamati ya miundombinu mnavyoendelea kutusaidia.
Asante.
Yale mazuri ambayo tunayafanya ni kwa sababu tuna kamati ya miundombinu ambayo inatusimamia vizuri.
Asante.
Mimi na timu yangu tumepata picha ya wapi mlipo katika hii sekta ambayo Mheshimiwa Rais, naendelea kumshukuru kwa kuendelea kuniamini, amenikabidhi na timu hii tumsaidie. Tumepata picha ya mahali mlipo, mnakwama wapi na mnataka nini tuwasaidie. Kwa hiyo imekuwa very clear kwenye kikao hiki, niwashukuru kwa hiyo clarity. Na mimi nimefurahi kwamba Rais wetu mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yani kama ni vikosi kazi vya makamanda, yani hata mimi nitakapoongea naye nitasema kokasi ya majimbo ya wanawake kwa kweli ni kikosi cha makamanda ambao wako kamili gado. Na nimefurahishwa na maneno, sisi ni wanaume na taifa letu ni wanawake wanaume, na katibu amesema Mheshimiwa Rais watamwambia wanawake wenzako umewafanyia nini, na ametuweka sisi wasaidizi wake, hilo tu lisiwe swali kwake, tuwe tumeshalipatia majibu.
Asante.
Lakini kingine ambacho ningependa ni waombe, na najua mnalijua pia, nchi yetu ukiangalia demografia na sensa za mwaka jana, ule mtaji wa wanawake peke yake ni sehemu nzuri ya rais wetu kuanzia. Halafu ninyi kwa sababu mnatumudu sisi wanaume, hizi zitakuwepo tu. Kwa hiyo ni kazie sauti, najua mnalijua na mnalifanyia kazi. Lazima mtaji wa kina mama tumsaidie Mheshimiwa Rais, iwe ndo platform ambayo ataanza nayo kwenye kapu.
Safi sana.
Alafu jeshi la kina mama ambalo kula zao huwa hazina mashaka. Sasa upande wa sisi wanaume, of course na sisi swali hilo hilo watasema wanawake wenzake wamesimama vipi katika hili. Sasa hilo lenyewe lisiwe swali, yani iwe ni kwamba yani kwa support hii ya wanawake wenzake na mko wengi kuliko sisi, bora kula yangu iende tu, itaharibika bure, kwa sababu to begin with tayari mtaji upo wa kutosha wa jeshi la kina mama nchini. Kwa hiyo sisi tutakuwa sehemu ya nyinyi katika kuhakikisha hii platform hii ya kura za wanawake nchini, basi sekta yetu ya ujenzi iwe ni catalyst wa kusaidia katika kufanikisha hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kimkakati mimi ni waondoe wasiwasi. Sisi upande wa Wizara ya Ujenzi, kama ni swala la kusimamia hilo, muondoe wasiwasi.
Mmeona kipindi cha mvua jinsi ambavyo tulijipanga. Kwa tukipata fedha katika kusimamia kile ambacho fedha inatakiwa kufanya, sisi tuko tayari. Mkakati huu wa umoja mimi ni wa encourage. Sasa hivi tuna rais wa kwanza wa nchi yetu mwanamke. Huu ni wakati wenu. This is your time. Use it well.
Jamani, makofi.
Lakini vile vile muhimili wetu wa bunge tunaye dada yetu wa nguvu, Mheshimiwa Spika na Rais wa mabunge duniani. This is your time. Kwa hiyo umoja huu mimi nimefurahi, hata mama zangu upande wa Zanzibar unaona wamesimama katika umoja kwamba hata kama barabara zinajengwa bara, hawa ni wenzetu, tunaomba muwaunge mkono 100%. Mimi kwa kweli nawafurahia sana, na kupitia umoja huu naona tutaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Aidha, Bashungwa ameeleza mkakati wa serikali wa kuongeza bajeti ya Wizara ya Ujenzi ambapo Wizara ya Fedha imeshawasilisha bungeni mapendekezo ya vyanzo vitatu vya mapato kwa ajili ya kuongeza mfuko wa barabara na kusisitiza kuwa mapendekezo hayo yakipitishwa na bunge yatasaidia kuongeza fedha za matengenezo kwa ajili ya kuhudumia barabara za mikoa.
Lakini vile vile kwenye bajeti ambayo umetupitishia kupitia Road Fund tunaendelea, kuna mapendekezo ya kuongezea mfuko kupitia vyanzo vitatu ambavyo waziri wa fedha alivisema: ongezeko la mafuta kwenda kusaidia matengenezo ya barabara, ongezeko la tozo kwenye bidhaa zinazoingizwa nchini kwenda kwenye reli. Na hoja hapa ni kwamba asilimia ni kama 85 au zaidi ya mizigo ambayo inaingia nchini inatumia barabara na si reli. Sasa hoja ikasema kwenye ile tozo ya reli kuwe kuna ziada kidogo isaidie ujenzi wa barabara. Hilo tunashukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha walilitebo, bajeti inaendelea kuchangiwa. Kwa hiyo kesho tutakapohitimisha, kama mambo yataenda kama yalivyo, tunatarajia Road Fund itapata nyongeza ya fedha, na hii itatusaidia kwenda kuhudumia barabara za matengenezo za mikoa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wabunge wanawake ambaye ni mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Anna Malecela ameishukuru Wizara ya Ujenzi kwa kukutana na wabunge wanawake wenye majimbo na kuweka mikakati ya kusimamia utekelezaji wa maombi yaliyowasilishwa na wabunge hao.
Mheshimiwa Waziri, kuwa mbunge wa jimbo haswa sisi jinsia ya kike ni kazi kubwa. Ni kweli tuna uwezo, lakini kuna manyanyaso mengi. Sasa kumuona mama katika bunge lote lile 29 tu wameketi. Ndio maana katibu uliniona na kusumbua. Wizara yako inawavusha sana kina mama hawa 29. Barabara ni siasa kubwa, kwa sababu barabara kwenye uchumi ndio namba moja. Kwenye barabara hii mimi nimewashukuru sana. Barabara yangu ya pili nimesimama kuwashukuru, sina malalamiko kwenu.
Naye mbunge wa jimbo la Mchinga, Mheshimiwa Salma Kikwete amemsisitiza Waziri Bashungwa na wizara nzima kujikita katika utekelezaji na utatuzi wa changamoto zilizowasilishwa na umoja huo kwa ajili ya maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Najua waheshimiwa wabunge wenzangu wameeleza mambo mengi, hizi ndio kero. Na ukisha yatatua hawa wabunge wa wanawake, si unaona walivyokuwa wazuri hawa wanawake, hawa wabunge wanawake hawa ndio watafutaji wakubwa wa kura za Chama cha Mapinduzi. Katika hilo kila mtu ameeleza, hatupendi yani sote sisi tunataka turudi 2025. Tunataka mama arudi, na mama hatarudi mitano tena, tuna uhakika. Na hapa mkitengeneza tu hawa wote, hakuna mtu hapa atakayebaki. Si unamwona Mheshimiwa Mama Ndalichako, kuna mtu atakayebaki nyuma hapa? Wote hapa wanarudi.
Nikiripoti kutoka hapa CHAWAMATA TV, mimi ni Aponi Simukama.